Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wanaokaa kando kando mwa barabara hizi, barabara zetu zote kubwa, kuanzia hapa kutoka airport mpaka unakwenda Kamata, unakwenda Bibi Titi, barabara zote zote na kwenda mpaka Mwenge, Ubungo, kote. Nataka muhakikishe na nyinyi mnasafisha mbele ya makazi yenu. Sasa vijana mkipita huko muangalie, aliye na duka asafishe kwenye eneo lake, aliye na kiwanda kilichoko barabarani asafishe kwenye eneo lake la mbele, ili kuhakikisha kwamba usafi unaofanyika barabarani unaendana na usafi wa makazi ya watu walioko kando kando mwa barabara. Wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa hivi hatuangalii usafi tu wa barabara, tunaangalia na usafi wa mavazi. Tabia ya kuja mjini hujanyoosha nguo iwe mwanzo na mwisho. Tabia ya kuja mjini hujafua. Tabia ya kuja mjini hujaoga, usitutie aibu. Kama umezoea kuja mjini bila kuoga, kuja mjini bila kunyosha nguo, hujafua, baki angalau huu mwezi wa 8 wote usionekane. Tunataka si usafi tu wa mazingira, usafi pia wa wananchi wetu. Ugeni wa SADC ni ugeni mkubwa na heshima kubwa kwa nchi yetu, kwa rais wetu na kwa wana Dar es Salaam. Lazima nyumba isafishwe. Wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa hivi hatuangalii usafi tu wa barabara, tunaangalia na usafi wa mavazi. Tabia ya kuja mjini hujanyoosha nguo iwe mwanzo na mwisho. Tabia ya kuja mjini hujafua. Tabia ya kuja mjini hujaoga, usitutie aibu. Kama umezoea kuja mjini bila kuoga, kuja mjini bila kunyosha nguo, hujafua, baki angalau huu mwezi wa 8 wote usionekane. Tunataka si usafi tu wa mazingira, usafi pia wa wananchi wetu. Ugeni wa SADC ni ugeni mkubwa na heshima kubwa kwa nchi yetu, kwa rais wetu na kwa wana Dar es Salaam. Lazima nyumba isafishwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.